Habari watazamaji wangu, kwa majina ni Nancy na leo tunaenda kujifundisha majina machache kulingana na vile tulikuwa tumejifundisha herufi wakati uliopita. Tukianza na hili neno hapa, huyu ni paka na kwa Kiingereza inaitwa cat. Kutamka kwake ni k, a, t, cat. Hii nayo ni ramani, ramani ya nyumba, ramani ya nchi inaitwa map. M, A, P, map. Huyu naye ni nguruwe kwa Kiswahili, Kiingereza inaitwa pig. P, I, G, P, I, G, pig. Hiki nacho ni kitanda kwa Kiswahili B, E, D, B, E, D, bed. Huu nao ni mdomo kwa Kiingereza inaitwa lips. L, I, S, L, I, S, lips. Hili nalo ni sanduku kwa Kiswahili inaitwa, kwa Kiingereza inaitwa box. B, O, X, B, O, X, box. Hili nalo ni jua kwa Kiingereza inaitwa sun. S, A, N, sun. S, A, N, sun. Hili nalo ni jina la dudu, mdudu yeyote anaitwa bug. B, A, G, bug. B, A, G, bug. Sasa kuna majina nilikuwa nimeacha kama vile hapo hapa niliacha kwa makusudio kwa sababu kidogo ni tofauti. E P L E tunasemanga po, po. So ni apple, apple, A, O, apple. Zinaitwa blends, tutazifikia siku nyingine. Hii nao, haya nao ni mayai, ingawa ni moja kwa jina tumeweka mayai mingi ndio tunaweka S, eggs, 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 eggs. Kama ingekuwa ni moja ni egg, lakini sasa ni egg, eggs. Aya, huyu naye ni ndovu, E, L, E. P H ni F, ant. P H tunasema F, ant. Elephant, elephant. Then tunakuja kwa igloo. Igloo ni mnyama anaitwa igloo na nadhani hata Kiswahili anaitwa hivyo. Kama uko na jina lingine unaweza kutuambia. I G L O, igloo, igloo, I G L O, igloo. Huyu naye ni mnyama mwingine anaitwa pweza. Pweza kwa Kiswahili, Kiingereza inaitwa octopus. Hii ndio rahisi kutamka ingawa ni refu. O K T O P S, octopus. Unashikanisha haraka. O K T O P S, octopus. Hizi nazo ni soksi. Soksi kwa Kiingereza ni socks. Na hii CK tunaita tu k, so ni socks. Hizi pia ni blends. CK tutazipata baadaye, ni blends. Familia zinaitwa familia ya maneno kwamba mbili zinatamkwa kama ni moja. S, O, X, juu ni k, S, O, X, socks. Ya mwisho hapa ndio nilikuwa nimeacha ni umbrella, mwavuli. A, M, B, R, R, E, L, M, L, M, A, M, B, R, E, L. Ukishikanisha zote inakuwa umbrella. Ukienda tu pole pole tunaona zimefika hapo umbrella. Sasa sitaki tuendelee sana. Naweza jaribu kusema kwa urahisi sana, kwa uharaka: apple, cat, map, eggs, bed, elephant, pig, igloo, lips, box, octopus, socks, sun, umbrella and bag. Kwa leo tutafikisha hapo. Asanteni sana kunisikiza. Jaribu angalia video zingine zile tutaleta, na kama hukusoma za kwanza, tafadhali angalia, kwa sababu ukianza hapa itakuwa ngumu kwako kusoma. Hivyo asanteni sana. Mimi ni mimi wenu Nancy Mungai. Asanteni sana kunisikiza na kuona hii video.